Karibu kwenye hii video ndugu yangu. Leo nataka nikuoneshe jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii Instagram au mtandao wote unaotaka wewe kutangaza duka lako, na tutatumia case study ya Talhanji. Okay? So jinsi ya kutangaza duka lako kwenye social media bila kuonesha sura yako. Case study itakuwa ni duka special la Talhanji ambalo nahisi lipo somewhere ukiwa unaenda waga nalionaga nikiwa naenda mjini. So Talhanji, ngoja nimtafute hapa, anaitwa Talhanji Shop. Yeah, Talhanji Shop, duka hili hapa. Okay, so lina followers 10,200, liko vizuri pale. So tutapitia kila kitu ambacho wanafanya humu ndani, nitakuonesha, nita break down marketing strategy yao wao kama duka, kwa sababu hawaoneshi sura yao, na nimepata sana maswali kwenye social media, kwenye DM kwamba Macbenvix, wewe kama mtaalamu unawezaje kutangaza biashara yako bila kuonyesha sura yako? So ndo tunachoenda cover hapa. Wewe kama ni mgeni hapa haunifahamu, mimi naitwa Elius Victor Macbenvix Kamuhangire na majina mengi kwa kweli, ni kama Alikiba, lakini nivumilie sana. Mimi naitwa Elius Macbenvix na mwanzilishi wa Zidim, na kupitia Zidim tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunawapa mbinu, tunawafundisha kutumia AI kutangaza biashara zao na mambo kama hayo. Sasa bila kupoteza muda tuanze. Kitu gani kinafanya Talhanji auze sana? Okay, mimi binafsi naweza nikachukulia hii account kama ni mtu ambaye anauza kwa sababu kwanza ana post nyingi, post zaidi ya 4,000, ana followers 10,000, ana follow watu 1,200. Kwa hiyo hii account inaonyesha kabisa, na ana post kila siku, inaonyesha kabisa kwamba anapata matokeo. Unajua watu wengi waga hawajui, lakini ukiona mtu anafanya kitu anakirudia rudia, hicho kitu kinampa matokeo. Either kinampa matokeo au yupo comfortable. So kwa mtu anayepost mpaka post zaidi ya 4,000 ina maana anafanya mauzo, na mpaka hapa muda ambao unachukua hii screenshot alikuwa amepost story, so obviously biashara yake iko vizuri sana. Okay, so lakini kama wewe ndo kwanza unaanza kwenye mitandao ya kijamii, basi itakuwa vizuri sana ukijifunza kutoka kwake. Sasa somo la kwanza ambalo nataka uliobserve hapa ni consistency. Okay, consistency is king. Na nasema consistency is king kwa sababu hawa wana zaidi ya followers post 4,000. Hii inamaanisha kila siku kuna kitu ambacho wanapost. Kuna kitu ambacho followers wao wanaona kila siku. Sasa huenda sio followers wao wote, kwa sababu ukiwa na followers 10,000 haimaanishi kwamba kila wanapopost content zako zinaona na followers wote 10,000. Na sababu ukiwa na hiyo mindset inaweza ikakuumiza sana, kwa sababu unaweza ukawa unahisi kwamba mbona watu hawaoni content zangu, kumbe ndo ilivyo. Mtu anakufollow kwa sababu amekuja labda dukani kwako, lakini haimaanishi kwamba kila content itamfikia. Lakini cha muhimu ni uwe consistent, kwa sababu unakuta kwa wiki unaweza kuwagusa followers wako wote at least mara moja kila mmoja. Lakini pia inaweza isitokee kwa sababu kuna followers wengine wanakufollow afu hawako kwenye mitandao, hawako active. Sasa hii consistency inajenga trust. Hii consistency ndio inayofanya mtu akuamini wewe na duka lako. Mteja akiona uko active, anajua kabisa duka lako alifungwi kesho. Sasa kitu cha wewe kujifunza hapa ni cha kwanza, post angalau mara moja kwa siku. Yaani hiyo ni angalau. Yaani ukikosa content basi upost mara moja kwa siku. Lakini ukilazimika kwamba bana mimi Macbenvix mara moja kwa siku bana mimi siwezi, lakini naweza nikajitahidi. Basi jitahidi upost angalau mara 4 kila wiki. Okay? Yaani kila wiki at least umeonekana. Sasa hicho ni jambo la kwanza la muhimu. Cha pili, hakikisha duka lako liko active kwenye Instagram. Okay? Kwa sababu ukiona duka la hivi, ukiona account ya hivi, unaiona kabisa hapa ni dukani. Yaani unajisikia kabisa huko kama dukani. Na kadri tunavyoenda huku chini nitakuonesha hiyo feeling ya kwamba upo dukani wakati upo kwenye account ya Instagram, jinsi walivyo craft, jinsi walivyoitengeneza hapa kwenye hili duka la Talhanji. Okay? So, all right. Actually, by the way, wako na manga. Kwa hiyo kila kitu utakachokutana nacho unaweza ukaenda ukanunua. Ila uambie umeona kwenye video yangu. But anyway, let's proceed. Hilo ni somo la kwanza. Somo la pili ni tumia Instagram kama ile dirisha la duka lako. Okay? Ukiangalia profile yao inaonyesha kabisa bidhaa ziko safi kabisa, picha ziko high quality, shelf zimejaa. Yaani ni kama upo dukani. Yaani unajua kabisa hili ni duka hili. Sawa. Kwa mfano ukiona baadhi ya products hapa zipo specific kwa demographic fulani, lakini hiyo tutaingia kwenye aina yao ya wateja muda si punde. Lakini ukiangalia shelf imejaa Bidhaa kama hizi Aptamil, sijui diapers, hizi baby formula, sijui mafuta, yaani vitu ambavyo ni kama duka, ni kama ukiingia Instagram ukasema, hey, nilikuwa natafuta mafuta ya kupikia, naweza nikaagiza. Unawapigia simu pale pale, namba yao ya simu sipo, unawapigia simu unaagiza. Yaani ni inakuwa kitu quick, kitu quick. Nasema hivi kwa sababu mimi kwenye mitandao ya kijamii nimegundua ukiwa sio mwaminifu kwenye mitandao ya kijamii hautofanya biashara. Ni kama eBay. Watu wengi walihisi kwamba eBay itakufa, lakini baada ya muda mfupi eBay kuingia sokoni, eBay ilifanya vizuri sana kwa sababu wafanyabiashara wote walikuwa wanafanya biashara eBay walikuwa waaminifu. Walikuwa wanahakikisha wana deliver kitu ambacho wametangaza na mambo kama hayo. Sasa hiyo tunarudi kwenye hii point ya kwamba kujenga trust ni kazi rahisi sana, lakini inaweza ikakuchukua muda mrefu, especially kama hauoneshi sura yako. Lakini mtu akishaona account yako iko hivi anajua kabisa huyu mtu ni legit. Mimi binafsi nimekupa huo mfano kwa sababu watu wananiona kwenye account ya Instagram. Mimi huwaga sikutani na watu ofisini, eti wanakuja ofisini kwangu. Mimi naamini kama mtu ana shida ya kuniona ofisini, kwa kweli bora book appointment. Lakini kama sio hivyo, basi shughuli yake ni ndogo sana kiasi kwamba anaweza kaitatua kupitia video zangu za YouTube. Kwa hiyo nitamuuliza huyo mtu, una changamoto gani? Atanijibu, mimi account yangu hivi, wateja wangu sipati hivi. Nitamtumia video ambayo nishawahi kukizungumzia kitu. Ili kama ana changamoto ambayo inahitaji kweli mimi niwepo, basi kwa sababu nitachukua muda wangu, nitabidi nifanye vitu, basi hiyo ni shughuli nyingine. Itabidi book appointment, tupange tunakutana saa ngapi, alipie hiyo appointment, kwa sababu inanichukua mimi muda wa kuhakikisha kwamba naendana na muda wake. Sasa hiyo ni shughuli ngumu. Wewe unaweza ukahisi hiyo ni rahisi kwangu, lakini hiyo ni ngumu. Inafanya watu ambao wako willing kunilipa kuja dukani kwa huduma ndogo ndogo washindwe kukutana na mimi. Kwa hiyo ina maana inanikosesha wateja, si ndio? Lakini ndo narudi tena kwenye point ya eBay kwamba ukiwa mwaminifu kwenye kitu unachofanya utapata wateja na utajenga trust. Okay? Kwa hiyo mimi mtu akinitafuta nikamtumia video kama hivi akajifunza, basi ananiamini angalau. Ndio maana nasema ni vigumu sana kufanya biashara ya namna hii bila kuonyesha sura yako. Lakini ukiwa consistent ukampa mteja ile feeling ya kwamba yupo dukani, kama hapo unavyoona mtu anajisikia kabisa yupo dukani. Yaani anajisikia kama yupo dukani kwa hii feeling ya kuona picha hivi na nini, anaona kwamba yuko dukani. Sasa wewe unaweza ukafanyaje? Unachoweza kufanya, unapost picha nzuri za bidhaa yako na huduma zako vizuri kabisa. Unazipost ambazo mtu anaweza akaziona clearly kama anaona kwa macho. Usipost picha ambazo umepiga kwa kamera mbaya. Usipost picha ambazo umepost kwa angle mbaya. Post picha ambazo ni nzuri, yani ambazo mteja anapata feeling, hapati dukuduku yoyote kwenye kuangalia bidhaa. Okay? Lakini pia zikiwa clean zinakufanya uonekane ni premium. Yani by default kitu ambacho ni premium kinaaminika by default. Kwa mfano mimi ungekuwa unijui nimevaa mask lakini nimevaa vizuri sana kama Michael Jackson huko, ungeniamini kidogo. Usingeniogopa, yani ungeniogopa kidogo, lakini ungesema huyu jamaa namuamini. Chochote atakachokisema namuamini. Ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo njia ya kwanza, kupost vitu ambavyo viko clear vizuri, picha nzuri. Cha pili, tumia highlights. Tumia highlights kuorganize bidhaa zako. Kwa mfano unaweza ukaona hapa kuna baadhi ya highlights ambazo anaongelea hapa za bidhaa na mambo kama hayo. So hivyo. Kwa hiyo unatumia hizo highlights ku highlight bidhaa specific au kitu specific. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, bio yako iwe kama business card. Hakikisha kuna namna ya kuwasiliana na wewe, namna ya kupata muda wako. Yani mtu akija kwenye account ajisikie kama account inazungumza naye kila swali ambalo anajiuliza kichwani. Sawa? Kwa hiyo kama unavyoona hawa Talhanji walichofanya, wameweka mpaka Google. Ukiklik hapa kwenye location ya Google inakupeleka kabisa kwenye address yao walipo. Kwa hiyo kama wewe una mpango, hey, nimeona hiki kitu ngoja nikakitafute. Yeah. Una click kwenye address, unaenda mpaka hapo, unanunua kitu unachonunua, unaondoka. Na hiyo ni nzuri sana. Okay? Haya, kwa hiyo hiyo inamfanya mteja asibahatishe vitu, asianze kubahatisha mambo, asianze kununua vitu kutoka kwako kwa kubahatisha. Tuendelee somo namba 3. Kwanza mpaka hapa, kama umependa hii video, tafadhali subscribe kwenye hii YouTube channel kama unaangalia YouTube channel, kama unaangalia Instagram, basi ni follow au share hii video na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara. Atakushukuru sana kwa sababu kama ni mfanyabiashara akijifunza hivi vitu, ninakuhakikishia Atakushukuru sana kwamba ulimtumia hii video. Kwa hiyo tafadhali mtumie rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara hii video, huenda atajifunza kitu. Somo namba 3. Video zinauza zaidi kuliko picha. Sasa najua japokuwa picha zinaonekana hivi, lakini ukiangalia kwenye ratio ya likes na engagement, video zina engagement kubwa. Sasa unaweza ukaangalia hapa ukaona okay, hii video imeonwa na watu 500, hii video imeonwa na watu 400, hii video imeonwa na watu 700, hii video imeonwa na watu 800, hii video imeonwa na watu 700. Ukasema ah, mbona hizi ni views kidogo sana. Hivi kwa mfano una duka la hivi hivi, alafu kwa siku moja wanakuja dukani kwako watu 700. Wanakuja dukani kwako watu 400. Dukani kwako wanakuja watu 400. Hivi unajua watu 400 ni wengi. Mimi nimesoma shule ambayo darasani tulikuwa ni watu wengi, lakini watu 400 walikuwa hawafiki. Kuna darasa hapana. Ilikuwa ni 100, 200. Imagine darasani, yani mmejaa watu 200 darasani. Ndio. Lakini shule nyingi nilizosoma, ya, hizo ilikuwa ni shule labda za serikali. Shule za serikali primary ndio ilikuwa watu 200 darasani. Watu 200 darasani. Mnaingia watu 200 darasani, lakini kuingia darasa la tatu sasa mnaingia watu 70. Yaani wanapukua wote, watu wanaofukuzwa shule, wanaondoka. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Lakini watu 200 ni wengi, hata watu 20, hata watu 30 ni wengi. Kwa hiyo usidharau watu wachache. Cha muhimu ni unachokitangaza kiwe kizuri kiasi kwamba hao watu 20 wana engage, wana like, wana share, wana save content zako. Kwa hiyo hii content unaweza ukaiona ukasema okay, lakini reels, hizi videos zinapeleka sana content. Lakini ukiangalia pia moja ya reels zao zilifika views 137,000. Hii inawasaidia kufikia watu wapya sana. Kwa mfano hii reel hii hapa. Okay, na hii reel of course ilitengenezwa na influencer na mtu mwingine ambaye ana influence kwenye account yake, akapost, akashare, akacollaborate na Talhanji na ndo account imekuwa hivi. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kitu ambacho ni marketing strategy nzuri sana, kwa sababu kati ya hawa watu kuna wengi ambao labda watu 30 au watu 20 au watu 40, hata watu 100 inawezekana walitoka hapa wakafollow hii account na wameanza kununua vitu kutoka kwa Talhanji. Okay? Kwa hiyo wewe unachoweza kufanya cha kwanza, tengeneza reels ambazo labda unaonyesha ukitumia bidhaa fulani au ukiunbox hiyo bidhaa au ukionyesha matumizi ya hiyo bidhaa au ukionyesha tips za bidhaa. Kwa mfano duka la hivi kama la hivi la Talhanji anaweza akawa anatengeneza video ambazo anaelezea watu labda jinsi ya kuchagua baby formula nzuri. Sasa hapo atakuwa na baby formula tatu, labda mbili au tatu hapo dukani kwake, anasema unachaguaje baby formula ambayo inafaa kwa ajili ya mtoto wako. Kwanza angalia ingredients, hii ina hiki, hii ina hiki. Kumbuka hapa pote unatangaza bidhaa zote, lakini unampa kitu cha thamani mteja wako ambaye ni mtu ambaye anatafuta baby formula, sawa? So hiyo ni muhimu sana uifanye. Cha pili, unaweza ukatengeneza reels kadhaa. Usi panic kama hauna content nyingi. Okay? Ukiwa na content nyingi ni vizuri sana. Sitaki ni underestimate au impact ya kuwa na content nyingi, lakini ukijitahidi ukawa na reels angalau 3 au 5 kwa wiki, labda kwa siku na post video moja hivyo, itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Lakini pia uweke captions pamoja na hashtags ambazo zinaonyesha locality, zinaonyesha uwepo. Kwa mfano kama upo Sinza, hashtag Sinza. Sawa. Kama uko sijui wapi huko Mbezi Beach, lazima nipataje nyumbani. Unaweza ukanisikia ukasema huyu ni Mhaya, atakuwa Bukoba. We Bukoba huko wakati nimesomeshwa. Kumradhi, mpenzi mtazamaji, kumradhi. Okay, so Wahaya wakikusomesha wanataka uende Marekani huko. Na mimi Marekani nishaenda. Kwa hiyo sasa nimerudi nyumbani. Lakini siwezi kurudi nyumbani kabisa. Lazima niende nyumbani ambapo ni mjini, Mbezi Beach. Okay, tuendelee. Kitu kingine, post story zaidi. Post story zaidi. So kama unavyoweza kuona hapa, okay, huku chini nimekuonesha kwamba Talhanji hapa na post stories. Na usiniambie kwamba sina cha kupost kwenye story. Huna cha kupost kwenye story wakati una content zote hizi ambazo umepost hapa. Chukua hizi content ulizopost, zishare kwenye story. Okay? Mimi ngoja nikuoneshe. Ngoja nifungue simu yangu hapa, maana kwa nini niandikie mate? Watu wanasema usiandikie mate na wewe ungalipo. Sasa kabla hujaandikia mate, ngoja nikuoneshe kitu ambacho unaweza ukafanya. Kama una content kama hizi nyingi zipo kwenye account yako, unaweza kuja kwenye Instagram hapa, alafu ukatafuta content zako nzuri nzuri hapa. By the way, hakikisha unanifollow Instagram. Acha ushirikina, acha ushirikina. Nifollow Instagram. Haya. Kama upo Instagram kama hivi, Kwa mfano sina kitu cha kupost kama kwenye story, naweza nikachukua picha ya namna hii, nikatafuta kipande ambacho nataka watu wakisome, labda hiki. Kwa mfano tuna challenge inaitwa tumia AI kuuza challenge. Nachukua hii na click hapa na share, napiga kwenye story, boom, nimemaliza. Okay? Yani hapo nimetengeneza content tayari. Instagram inadhani kijana yupo active, yupo bana, tupeleke vitu vyake mbele huko, wanaanza kupromote content. Fanya kama Talhanji, tujifunze kutoka kwa jifunze kutoka kwa Talhanji. Jifunze kutoka kwa Talhanji. Kama hiyo siku hana haja ya kutengeneza story mpya kama hataki. Anachukua content zake za zamani, anazichukua, anazishare kwenye story. Boom. Umeona? This is a very good strategy. Okay, so tuendelee na somo letu la ngapi? Namba 3. Kwa hiyo hapa nahisi tumeelewana. Tafadhali uandike, maana toka uache shule hauandiki. Yani nimeshakukamata. Toka utoke shule hauandiki. Andika, tengeneza video, andika kwa mkono, safi. Nakagua notes mwisho wa mwaka. Yaani mwisho wa mwaka hii semester ikiisha. Hey, na kisha nakagua notes. Haya, tuendelee. Somo la 4. Humanize brand yako. Fanya kuwepo na binadamu kwenye brand yako. Sasa hiki ni kitu ambacho obviously Talhanji wanajaribu kufanya, lakini pia kwa kuwa wanakuonyesha jinsi ya kutangaza biashara yako bila kuonyesha sura yako, utajifunza baadhi ya vitu hapa. Lakini tatizo kubwa la maduka mengi, wanapost bidhaa bila connection, bila kuonesha ile humanity. Ule ubinadamu, kuhumanize biashara kunafanya mtu aamini kwamba hey, okay, huyu mtu yupo, huyu mtu ana exist. Sasa Talhanji wana nafasi of course ya kufanya hivi, ya kuongeza na kufanya kwa mfano baadhi ya bidhaa ziwe mtu anaonekana na vitu kama hizo, lakini pia inaweza ikawa sio strategy ya muda mrefu. Labda anataka kutengeneza labda duka kubwa online ambalo mtu hahitaji kuonekana sura. Inaweza ikawa strategy nzuri mpaka sasa hivi hapa alipofika, kwa sababu amekusanya followers 10,000. Lakini wewe unachoweza kufanya kama unaweza ukaonyesha labda customer testimonials, wateja wengine wakinunua bidhaa zako walivyokuja, unaweza mkawa mnapiga picha pale na wateja. Kitu kingine unaweza kuonyesha behind the scenes, mfano labda container mpya limefika. Unaweza kufanya kama Nifa anavyofanya. Container jipya limefika, unali unbox, unaonyesha hivi vitu vyote. Okay? Kitu kingine unaweza kuwa unatoa tips, unaelimisha tofauti kwa mfano kati ya bidhaa moja na bidhaa nyingine. Labda hii asali, unaweza kuonyesha utofauti kati ya asali fulani na asali fulani ambazo zipo hapo dukani. Hii inakufanya usiwe tu muuzaji, inakufanya uwe kama mtaalamu, uwe expert. Okay? Mimi binafsi ni mtaalamu wa mitandao ya kijamii, lakini ona ninavyokufundisha hapa, nakufundisha vitu. Nasema hivi, unaweza ukahisi kwamba nakwambia kwa utani, ni kazi serious hii nafanya. Kwa hiyo kwa mfano, ngoja nikupe mfano. So nilipoteza muda wote huu shule kusoma, kupata hivi vyeti vyote hivi vya mitandao ya kijamii, jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kuzungumza na wateja kwenye message, jinsi ya kuandika caption ambazo zinavutia wateja vizuri, jinsi ya kutumia AI kwenye kutangaza biashara yako. Sasa hivi kazi yangu kubwa ni kuwafundisha wafanyabiashara. Unaona haya yote, haya ni madarasa yote ambayo nawafundisha wafanyabiashara. Waga wananitafuta WhatsApp, wananitumia message WhatsApp. Sometimes waga nawaita kwenye podcast, napiga nao story kwenye podcast yangu ambao wamejifunza kutoka kwangu na wamejenga biashara nzuri, nawaita kwenye podcast, tunapiga story. Wengine wapo kwenye madarasa ya kitaalamu. Kwa mfano kuna wataalamu ambao wako kwenye mitandao ya kijamii ambao wamejifunza kutoka kwangu jinsi ya kutengeneza content, kutengeneza matangazo ya kulipia, social media engagement, kujenga personal brand, social media analytics. Haya ni madarasa yote tofauti tofauti kwa ajili ya wataalamu. Lakini pia tuna AI for social media business. Hizi zote ni masterclass. Lakini yeah. Okay? Kwa hiyo kama unavyoona kazi yangu na wateja wangu waga ni kukutana nao sometimes. Sometimes tunakutana kwa ajili ya lunch bila agenda, tunajadili biashara, tuna record content, tunafanya nini. Kwa hiyo vitu ninavyokufundisha hapa, of course najua nakuburudisha, lakini pia nakufundisha kwa sababu huenda wewe ni mfanyabiashara unahitaji msaada wa kutengeneza mbinu yako ya kujitangaza. Yeah, unaweza ukanitafuta tukajadili, tukafanya biashara na mambo kama hayo. Okay? Unaweza ukabook appointment ukaja hapa ofisini. Alright. Mimi nakuja ofisini kabla yako. Nimekwambia sasa hivi saa 1:40. Umeona? Siku yangu bado haijaanza, lakini tayari nakuwa nishamaliza kazi. Okay? Kwa hiyo hiki kitu tujifunze kutoka kwa Talhanji. Kitu kingine, somo la tano. Okay? Ni waoneshe wateja wako jinsi ya kununua vitu vyako. Okay? Hata kama unafanya vizuri bila kuwa na call to action kwenye account yako. Kwa mfano hapa, kati ya kitu ambacho ninge adjust kama ningekuwa namfanyia optimization Talhanji kwenye account yake, Ningeongeza call to action. Okay, sasa mpaka hapa ashasema delivery available, ashaweka namba ya simu na Manga Msasani bla, bla, na vitu kama hivyo. Ameandika Mastercard na Visa accepted huo muda, lakini hajananili call to action, hajaweka call to action. Lakini naweza nikaelewa kwa nini hajaweka call to action, kwa sababu ameweka namba ya simu lakini pia ameweka ramani, lakini ingekuwa vizuri kama angeandika kwa mfano hapa hii namba labda angeweka chini alafu akaweka tupigie kuweka order au tupigie au piga simu au na kitu kama hicho, au kama anaonyesha hii ramani angesema angeweka call to action ambayo inaonyesha ramani. Okay, so hii inaweza ikasaidia sana kwa sababu watu wengi wanaona account yako kutoka kwenye content, wanakuja kwenye account yako, ila ile call to action haizungumzi na subconscious mind yao. Hiyo ni mada ya siku nyingine tutaiongelea, lakini hilo ni somo muhimu sana. Okay, so kwa hiyo angeweza kuongeza call to action kama DM sasa hivi kuagiza au bonyeza link kununua moja kwa moja. Sasa kwako wewe unachoweza kufanya ni kila post lazima iwe na mwongozo, lazima iwe na call to action. Lazima iwe na call to action. Ukiangalia content zangu hapa ninachofanya, ukisikia video zangu polepole ninakuwa na kushauri nakwambia cha kufanya. Kama unahitaji msaada wangu nipigie simu. Hiyo ni call to action ambayo inamwambia mteja kitu cha kufanya. Okay? Haya. Lakini pia somo la tano, hilo ni somo la tano. Somo la tano. Okay. Na hii tumemaliza na somo la tano. Twende somo la sita. Somo la sita linasema hivi: analytics, uchambuzi wa data za content zako. Ukiwa na biashara, ukiwa na business account, unaweza ukaona insights na unaweza ukatengeneza business insights, business account kwa kubadilisha account yako ya Instagram kutoka kwenye personal account kuja kwenye account ambayo naita professional account. Account ambayo ni professional ni account ambayo either ni create account au ni business account. Unaweza ukafanya hivyo kwa kwenda kwenye settings. So ngoja nikuoneshe hapa simu yetu iko wapi. Okay, so unaweza ukaja hapa. Okay? Unaweza ukaja hapa. Umeona? Unaweza ukaja hapa ukaandika account type. Account. Okay, umeona hapa kuna hii add new professional account, lakini nikuoneshe professional. So, umeona hii hapa add new professional account. Sasa hapa unaniambia siwezi kuongeza the professional account kwa sababu na account nyingi tayari, lakini unachoweza ukija hapa, cha kwanza Instagram itajaribu, Instagram siku zote inajaribu kubadilisha account yako kwa professional account. Kwa hiyo utaona tu Instagram inakushauri, "Hey, kijana, hem badilisha account yako kuwa professional account." Kitu ngoja nikuoneshe. Hapa kuna eneo hapa liko wapi? Liko wapi? Liko wapi? Business rules and controls hapa. Okay? Ukija hapa utakuja utaona kuna sehemu imeandikwa switch account types, kuna professional account na create account na personal account. So hakikisha account yako ni professional account, either ni create account au ni business account. Ikiwa business account, unaweza ukaona insights nyingi sana kuhusu biashara yako. Unaweza ukaona insights ambazo zinakuonyesha account yako inavyoenda. So kwa mfano hapa Instagram inanionyesha views, sijui reach, sijui vitu gani inakuonyesha hapa. Unaweza ukachambua data kuhusu biashara yako vizuri sana. Okay? Haya. Kwa hiyo saa ambazo wateja wako ambao wako active unaweza ukaona kwenye social media, unaweza ukaona. Lakini pia post zipi zimeperform vizuri lakini pia ukiwa na ad budget kidogo unaweza ukaweka ukatengeneza matangazo ya kulipia kwa watu specific. Kwa mfano kwa hizi bidhaa ambazo Talhanji anauza, anaweza kawa anatengeneza matangazo ya kulipia kwa wazazi ambao wako Dar es Salaam kati ya miaka 24 mpaka 40, na inaweza ikaongeza mauzo kwa mara mbili mpaka mara tatu akitumia matangazo ya kulipia, lakini akitumia analytics. Lakini mpaka hapa nina uhakika hii account ni professional account. Okay? So I hope utakuwa umeenjoy hili darasa. Kama hujajifunza vitu basi wewe sijui utakuwa na shida gani. Lakini kama huna shida yoyote basi itabidi upitie baadhi ya video kwenye account yangu ya YouTube kama unavyoona. Kuna video nyingi huko nimekufundisha, pitia hizo video. Na ukitoka hapo ukiwa bado hujatengeneza pesa, basi Mungu alikuwa hajakupangia. Wewe ulikuwa ni wale watu ambao wanyonge, ndio umetengenezwa tu kuwa wanyonge basi. Kwa sababu yani imagine umefundishwa hivi vitu vyote, alafu bado yani maisha yako hayajabadilika. Kwa sababu kuna video ndefu humu ndani. Kwa mfano kuna hizi video ambazo zina masaa mawili. Kwa mfano hii video ina masaa mawili. Yaani kwamba utoke humu bila kitu chochote kabisa. Yaani umeangalia video yote ukatoka pale ukasema, "Ah, yani kwa kweli nimeangalia video ya masaa mawili sijajifunza chochote cha kunisaidia kukuza biashara yangu." Kama ni hivyo basi mwenyewe nilikuwa sijapangwa kuwa mwalimu. Nisijifanye kama wewe ndio shetani peke yake. Haya. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Tutaonana tena siku nyingine.
Nakutakia biashara njema. Tutaonana siku nyingine. Bye bye. Kama unahitaji msaada wangu, unaweza ukanitumia message DM Instagram au ukanitumia message WhatsApp. Lakini pia na newsletter hapa ya kutumia barua kila siku. Tutaonana siku nyingine. Bye bye.